Our hands are tied when it comes to that.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amekiri kuwa katika ziara zake katika kaunti kadhaa ametambua kuwa sekta ya afya hairidhishi, ila anasema
It's a thin line for us to go policing the counties, and that will now specifically to Kirinyaga County, to know whether indeed they are doing what they are supposed to do or not.
If there are functions that the counties can't do, I think it's Article 187 or 189, one of the two, 189, yes.
189.
You can actually provoke that with them and get that done.
Mazungumzo hayo yaliibuka baada ya mbunge wa Kirinyaga Njeri Maina kulalamikia jinsi afya ya akili inavyoshughulikiwa katika kaunti ya Kirinyaga.
We can also perhaps look into mental health rehabilitation centers, which can be a partnership between the national government and the county government, because I believe we must do what is best for our people.
Wizara ya Afya imeahidi kuwa yote hayo pamoja na changamoto zinginezo zinazokumba sekta ya afya yatatatuliwa na uzinduzi wa mpango matunzo ya afya kwa wote.
We are going to list close to 90,000 community health workers.
So there would be data that will be coming from each and every county in this country.
Waziri pia amedokeza jinsi mabadiliko katika bima ya taifa ya afya yatawafaa Wakenya hasa wanaopandikizwa figo.
We should be able to take care of kidney transplants, be able to take care of the donors, be able to take care of the recipients even after the transplant, not just kidney transplants, but Honorable Sunkuli, any other transplants.
Serikali pia inabuni mfumo wa kugharamia matibabu ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa.
We are also proposing to have a critical illness fund of close to, is it 49 billion?
If you are diagnosed with an uncommunicable disease that will then want you to spend more time in hospital, and then the fund kicks in.
Cost of one renal transplant.
Ben Kerera, K24, Nairobi.